Lile, lakini wamekuwekea neno ambalo ni rahisi kuelewa kuliko ambalo lilikuweko mwanzo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mark chapter 16 verse 17. Mark chapter 16 verse 17. Haraka kidogo please.
Marko 16 mstari wa 17 nasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio,
Na ishara hizi, so ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Ehe. So ishara zinafuatana kina nani? Is it pastors pekee? Prophets pekee? Evangelist pekee? Wote?
Waliokomaa pekee.
Siwe, wamesema ni waliokomaa pekee? Waliokoka miaka mingi pekee? Amesema tu ni wote wafanyao nini?
Waaminio.
So mtu bora unaamini, unaweza ukatoa nini? Pepo, si ndio? Bora tu unaamini Injili, pepo anafanya nini? Anatii. So kuna uwezekano kuna kitu pepo inatii ndani yako, si ndio? Yes. Kuna kitu pepo ukiona ndani yako inatii. So kila muamini anastahili kunena wapi? Sivyo ndio anasema ishara hizi zitafuatana, wote watanena kwa lugha. Aliitaja hiyo lugha. Hebu sema kwa sauti, lugha mpya. Sema lugha mpya. Sema lugha mpya. With new, with new, with new, with new. Hebu niangalilia dada, neno new, with new ni neno gani la Kigiriki? With new. Hilo neno with new ndio nini?
Kainos.
Kainos. Andika Kainos, K A I. Hebu spell. Mike.
K A
Mike ifanye hivyo. Ehe.
E for ink, N O S.
Rudia tena.
K A E for ink, N O S.
Kainos. Amen. Tunarudia mpaka wote. Huwezi sema tunakufundisha. Kainos. Hata kama yeye amekosea, mimi hatukosei wote, si ndio? Ama mimi nikikosea yeye atasema tu. So maana yake haijawahi kuweko kabisa. New, new, with new. Neno hili lina maana kwamba ni kitu ambacho hakijawahi kuwepo. Anapotumia new with new, hilo neno with new ana maana kwamba ni kitu ambacho hakijawahi kuweko. Haya, sikia. Kuna Toyota. Kuna magari inaitwa Toyota. Ikitokea Toyota mpya itafiti hapa with new ya hapa, with new tons. Tukiweka with new Toyota, neno with new kainos maana yake ni kitu ambacho hakijawahi kuwepo. Tukiweka new Toyota inafiti. So tukiona new Toyota tayari imetokea kwa nyingine, si ndio? So with new anamaanisha with new tongues, maana yake ni kitu ambacho hakijawahi kuwepo. Tuko pamoja hapo? So hivyo ndio sababu maneno ya halisi haya inatusaidia. Si kitu ambacho kimetokea kwa kingine, ni kitu ambacho ni fresh.
Anasema ni fresh. Anasema ni fresh. Vile wanaelezea recently made.
Ni fresh. Ni kitu mpya. Hakina kumbukumbu. Ni kama believer
Unused. Haijawahi tumika, unused.
Hakijawahi tumika.
Unused.
Unaona, ni kama newborn, muamini. Muamini akizaliwa mara ya pili, mambo ya kale haimo ndani yake. Anaanza pale ndani ya Kristo. Haleluya. Ni kitu hajawahi kuwepo, hajawahi exist. Sasa ndio amesaliwa. Haleluya. With new. So neno kainos maana yake hakijawahi kuwepo kabisa katika historia. Hii Luka anamaanisha haijawahi kuwepo kabisa katika historia ya wanadamu. Ni ya kipekee ndani ya yaani ya kipekee ndani ya uumbaji. Sijui nitasemaje. Ni ya Ni ya kipekee ndani, sijui nitakaje hapo. Yaani hii lugha ni ya kipekee ndani ya kipekee ndani ya uumbaji ndani ya Kristo. Yaani ni kitu cha kipekee ndani ya kipekee ndani ya uumbaji ndani ya Kristo. Yaani kitu hakijawahi exist. New tax with new tax. Hallelujah.
Hallelujah.
Tuangalie mwanzo wa hizi lugha zingine. Taka tuangalie kwa haraka haraka kidogo. Taka tuangalie mwanzo wa hizi lugha zingine zilianzia wapi? Tuone hizi zingine zilianzia wapi. Genesis chapter 2 15 to 17. Kimbia hapo kwa haraka. Genesis chapter 2 verse 15 mpaka 17.
Mwanzo 2 mstari wa 15.
Na mpaka 17.
Unasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. 16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu,
Ona. Bwana Mungu akafanyaje?
akamwagiza, akamwagiza, akamwagiza,
Bwana Mungu akafanyaje? Bwana Mungu akafanyaje? Hiyo namba nimeanza kuonyesha kulikuweko na mawasiliano. Tuko pamoja? So tulisema lugha zinahusishana na mawasiliano, si ndio? So kama kulikuwa na mawasiliano inamaanisha kulikuwa na means of communication, kulikuwa na lugha ambayo walikuwa naelewa. Haleluya. Ehe.
akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. 17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
So haya ni maelekezo Mungu amesema na mwanadamu. Ni maelekezo ambayo Mungu amesema na mwanadamu. So tunaona Adamu alielewa mawasiliano ya Mungu. Adamu alielewa mawasiliano ya Mungu. Swali, je, Mungu alisema naye katika lugha gani mpaka wakasikia? Hilo ndio linabaki swali. Maana Adamu alielewa kile Mungu alisema. Lakini sasa swali, Mungu alitumia lugha gani? Kama Adamu alielewa mawasiliano ya Mungu, so swali linakuja, je, Mungu alisema naye katika lugha gani mpaka wakasikia? Alisema nao lugha gani mpaka wakasikia? Genesis chapter 3 verse 9.
Mwanzo 3 mstari wa 9 unasema, Bwana Mungu akamwita Adamu,
Mungu we. Bwana Mungu akafanyaje?
akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Na hiyo tayari inakuashiria nini? Mawasiliano. Hicho tu ndio nataka tuone. Kulikuwa na mawasiliano. So tunaona maongezi hapa hivyo. Tunaona maongezi hapa. Sasa hivyo walikuwa wanasikia kile Mungu anasema, si ndio? Walikuwa wanasikia kile Mungu anasema. So waliwasiliana kwa lugha gani? Haya, Genesis chapter 2 verse 19. Genesis chapter 2 verse 19.
Mwanzo 2 mstari wa 19 nasema, Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
Sasa, je, Adamu aliwapa majina? Tunaona Adamu aliwapatia majina, si ndio? Alitumia lugha gani? Question mark, si ndio? Hiyo ni maswali ya Biblia tu. Maana kama aliwapatia majina, alikuwa anawapa majina kutumia lugha gani? Ehe. Haya. Genesis chapter 2 22 na 23.
Mstari wa 22 nasema, na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Ehe. Ehe.
23 Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
So Adamu alimuita bado, si ndio?
Alitumia lugha gani? So majina ni matokeo ya lugha, si ndio? Majina ni matokeo ya lugha. Majina ni matokeo ya lugha. So huwezi ita kitu jina kama hakuna lugha. Huwezi ukaita kitu jina kama hakuna lugha pale. Lazima kuwe na lugha ya mawasiliano ambayo mnaitumia. Swali, alitoa wapi huo msamiati? Adamu alitoa wapi huo msamiati wa kuwaita wanyama majina? Adamu aliita Kaini jina. Yaani Adamu alimuita mtoto wake Kaini. Adamu alimuita mtoto wake Kaini, kuna Abeli na wengine. So haya majina inaonyesha, haya majina yanaonyesha kulikuwa na mtindo wa lugha. Mpaka kulikuwa na mtindo wa lugha. Maana majina, ona majina ya kule, haya majina yalikuwa na maana yake. Na kama yalikuwa na maana yake inamaanisha kwamba kulikuwa na mtindo wa mawasiliano. Haleluya. Haleluya. Genesis chapter 4 verse 1.
Mwanzo 4 mstari wa kwanza. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mjini na whatever na whatever. So haya majina yalikuwa na maana yake. Hii inatuonyesha kulikuweko na namna ya mawasiliano. Mnaelewa, hata Matthew ameshawahi wafundisha wakati mwingine asubuhi kwamba haya majina kulikuwa na maana yake. Ukifuatilia kuna maana katika hayo majina. Hata jina Enoko iko na maana, jina Israeli lina maana, Yakobo, haya majina yote yalikuwa na maana. Ibrahimu anatoka kwa Abraham, sijui unaelewa Ibrahim, Ibrahim si Abraham, kitu kama hicho. Kulikuwa na maana yake. So tuangalie mara ya kwanza lugha kutajwa katika Biblia. Tuangalie mara ya kwanza lugha kutajwa katika Biblia. Neno tank. Tunataka tuone mara ya kwanza kutajwa katika Biblia. Kwanza kabisa tunaona Mungu alizungumza na binadamu. Hivyo Mungu aliongea nao lugha ambayo walisikia. Mungu aliongea nao lugha ambayo walisikia. Mungu aliongea nao lugha ambayo walisikia ama walielewa. So lugha ni mtindo wa mawasiliano. Lugha ni mtindo wa mawasiliano. So mara ya kwanza kutajwa jina ama neno lugha kwenye Biblia, hapo ndio tunaanzia kuanza kutofautisha hizi lugha. Mahali pa, yani kwenye Biblia yote nataka tuone mara ya kwanza jina tongues ama tongue kutajwa ni wapi? Genesis chapter 11 verse 1 mpaka verse 8 kwa haraka kidogo. Soma mpaka verse 9.
Mwanzo
Twende Genesis, kila mtu enda pale Genesis chapter 11. Nataka tufululize pale hata kama tutachambua yote pale.
Mwanzo 11 mstari wa kwanza. Nchi yote ilikuwa na lugha moja.
So kuna neno Kuna neno
Lugha. Lugha.
Kwa pamoja. Unaona kwenye inaanzia.
Na usemi mmoja. Namba 2. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Namba 3.
So kama waliambiana, kulikuwa na means ya communication, si ndio?
Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Namba 4. Wakasema, haya na tujijengee mji
Tujijengee, maana walikuwa na communicate.
na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Namba 5. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Namba 6. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja,
Watu hawa ni taifa moja Unaona, na lugha yao ni moja.
na lugha yao ni moja, Na haya ndio wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Namba 7. Haya na tushuke huko Tuwachafulie usemi wao ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Number 8. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji.
Wakaacha kujenga ule mji.
Number 9. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote.
Sasa hapo ndio pia hiyo inaleta kisungumkuti kwenye fasiri za Biblia. Hapa panaonekana palikuwa na mwanzo wa lugha ama neno lugha. KJV imetumia neno gani? KJV walitumia neno gani?
Language.
Language. Sawa? Sawa? KJV imetumia neno language. Sisi tutataka neno language kwa Kiebrania ni neno gani? Kiebrania ni neno gani? Spell. Spell.
S A P H A H.
S A Asomeni.
Kadash kadogo, alafu S E for E, egg.
So, sasa hata hilo watu ungeachana nalo, ungesoma ila kwanza. S A B H A H. Hebu nisomee hilo.
Safa Sefedi. Unajua hii inakaa kama Biblia. Safa Sefedi.
Asoma hilo kwanza. S A B H A H.
S A
B H A H. Nisomeni hilo. Safa. Aya, neno usemi KJV wametumia neno gani? Watu wa KJV wametumia neno gani? Neno usemi. Oh, kwenye hapa anasema neno usemi. Si anasema na nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ila neno usemi ni so unaona kuna language na kuna speech. KJV kuna neno language, kuna neno speech. So ni vitu viwili tofauti kwa pamoja. Language, speech ni vitu viwili tofauti. Maana language ametumia neno la Kiebrania sefa na ama safa. Na neno usemi ametumia neno gani? Speech, KJV. Ni neno la Kiebrania what?
Daba.
Daba. D for dog, A, B for boy, A R. Daba. Daba. So tunaona maneno mawili tofauti. So daba linamaanisha mtindo wa mawasiliano. Daba linamaanisha mtindo wa mawasiliano. Hili neno daba ni mtindo wa mawasiliano. Hebu nisomee mstari wa 7. Mstari wa 7.
Mstari wa 7 unasema, haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao.
Haya, usemi tumesema ina maana ona, tafadhali nataka tujaribu hata nataka kukimbisha kidogo, lakini nataka at least tuchambue hapa mahali pana shida. Si ndio? Hakuna mahali pengine panaletanga shida kama mnara wa Babeli. Maana utasikia mtu anakuambia hapo Lukas ilianzia wakati wa mnara wa Babeli, ndio Mungu sio lugha zilifanywaje, kuna watu wana twist twist. Nataka tutumie haya maneno tuone kitu halisi hapo. Si vitu vya kusema tu mnara wa Babeli sijui nini na nini. No, nataka tu maana si tumeanza na nyinyi hapa. Kama Adamu anawasiliana, kulikuwa na usemi fulani. Yaani walikuwa na mawasiliano fulani. Sasa number 7 ametumia neno usemi. Ndio speech, si ndio? Ha? So neno usemi pale tumesema ni neno gani? Taba, si ndio? So
Go to let us go down and there confound their language, that they may not understand one another's speech.
The language. Eh?
Anatumia yote hapo.
Nataka hilo la kwanza.
Language.
La pili,
Hiyo ndio imemaliza.
Sasa ile la pili ndio usemi, si ndio?
Yeah.
Ndio daba.
Kiswahili imeleta, imeita hiyo language, imeita usemi. Alafu hiyo speech imeita maneno.
So acha tuende tutumie King James, ndio? Acha tutumie King James. La pili ndio usemi, tutumie King James tuone. Tumesema usemi hapo tapa ni mtindo wa nini?
Mawasiliano.
Wa mawasiliano. Ni mtindo wa mawasiliano. Aya, kuna neno moja nataka, neno understanding. Understanding kwa KJV. Venye anasema wasisikilizane. Ni wapi tulisoma wasisikilizane?
Verse 7.
Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao ili wasisikilizane maneno wao kwa tajua.
Wow.
So KJV ametumia understand. Ametumia neno gani?
They may not understand.
Understand. So ni neno la Kiebrania. Ni neno gani? Shama. Ha? Shama. Wasisikilizane. So neno wasisikilizane ni kusema wasielewane. Wasielewane. Ni kama kusema yani wasielewane. Sasa sikia kitu kwanza, nijaribu kuelezea hapa. Ni vizuri kukumbuka kwamba maandiko ya Agano la Kale yanaitwa siri. Yanaitwa hivyo kwa sababu maandiko ya Agano la Kale yanaitwa siri. Yanaitwa hivyo kwa sababu yamebeba facts ambazo zinahitajika kuelezewa. Narudia, hiyo ni ya muhimu sana wakati wote unasoma Biblia. Wakati wote unasoma Biblia, kumbuka maandiko ya Agano la Kale yanaitwa siri. Yanaitwa hivyo kwa sababu yamebeba facts ambazo zinahitaji kuelezewa. Ndugu Milton, maandiko ya Agano la Kale yanaitwa siri kwa sababu ndani yake yamebeba facts ambazo zinahitaji kuelezewa. Si kitu unaweza enda kukichomoa alafu unakielezea hivyo. Ni vitu ambavyo vinahitaji umakini na study ili uelewe huyu mwandishi alikuwa na maana gani. Tuko pamoja? Tuko pamoja bwana Sister Rebecca? Si maandiko ya Agano la Kale si ya kunyofa. Yaani unaenda tu hii sasa hivi alikuwa anamaanisha hivi, alikuwa anasema hivi. Ni maandiko yanahitaji ina facts zake zinahitaji kuwa makini kabisa unaposoma na kusielezewa ili upate kuona maana ya mwandishi. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu.
Hallelujah.
So huwezi chukua maneno kule alafu uyapepe hivyo. Huwezi enda kwa Agano la Kale uchukue maneno vile yalivyo alafu uyapepe tu hivyo pasipo kuyaelezea. Huwezi enda kuchukua maneno ya Agano la Kale uyapepe tu hivi alafu pasipo kuyaelezea. No, no, no. Si ni kama tu wakati Biblia inasema na mwanamke asivae mavazi impasao mwanaume na mwanaume asivae mavazi impasao mwanamke. Wewe si kitu ya kwenda tu kunachukua alafu umekuja wanawake wasivae longi, Biblia inakataa, Biblia inaonya. Wewe unahitaji kuelezea alikuwa hizi facts. Unajua kama kuna kitu kimeleta shida kubwa ni hiyo. Kuna kanisa wewe sienda kanisa umevaa longi mwanamke. Hebu nisikizeni vizuri. Wakati mwingine naweza sema for the sake ya Wakenya. Wakati mwingine unaweza ukajicontrol. Unajua kuna kama waimbaji wamekuja hapa wamama, Wamevaa longi. Unajua kuna mtu anaweza kuja kwa hii kanisa na atoroke. Wakati tu ataingia, Kenya ni mukuli. So kuna vitu zingine Paul anasema unaweza ukajinyima tu for the sake. So kuna vitu zingine kama wadada, wamama, just do it for the sake. Tembea kwa upendo, si ndio? Si lazima ukuje hapo umevaa longi, hujakatazwa hata na Biblia haijakukataza. Lakini sio lazima, kwa sababu hebu kaa chini ujiulize before kuja church. Na what about kuna mtu alikuwa ametaka kuja hili kanisa na nione huko mbele nimevaa longi. Kuna uwezekano nikasababisha mtu huyo akaenda na aende kabisa. So nikawa sababu ya kumfanya aende. Haleluya. So tembea katika upendo. Unaweza ukajinyima kitu kwa sababu ya mtu mwingine. Huo ndio upendo. Si kama inakaa sawa.
Hallelujah.
Imekaa sawa?
Amen.
Hello. Hello. Yes. So maandiko ya Agano la Kale isipo angaziwa vizuri, inaweza ika corrupt kila kitu. Inaweza ikaleta shida kubwa mno. Na imeleta shida kubwa leo kwa sababu watu wengi, na ndio sababu wahubiri wengi ambao wanahubiri vitu tofauti tofauti wanakimbilia kwa maandiko ya Agano la Kale. Wanachukua vitu, ni kama mfano Biblia inasema hata sungura asiliwe kwa Agano la Kale. Sungura hafai kuliwa, na vile sungura ni mdamu. Wewe unaenda tu kwa Biblia kabisa, unachomoa sungura asiliwe, basi unamleta hivyo hivyo sungura asiliwe. Hebu nikwambie facts za Biblia zinahitaji kuelezewa. Mfano, Biblia inapozungumzia nyoka, inapozungumzia aje niseme, Biblia inapozungumzia wanyama kwenye Agano la Kale, hizo facts zinahitaji kuelezewa, si ndio? Kuna mahali ameprefer mnyama kama mnyama, kuna mahali ameprefer mnyama kama watu, si ndio? Nimefurahia leo asubuhi. Biblia inaita Wafarisayo joka, wana wa machoka. Mpaka nikacheka sana moyoni. Sasa wewe unaona nyoka kwenye ndoto, umeshaanza shetani ametushambulia. Shetani tunamkata nyoka. Enda kwa Biblia inapozungumzia nyoka, atafuta kila mahali, si tu kukuburuku. Ati unaenda kwa pastor, nimeota nyoka ako kwa nyumba. Oh, kuna uchawi umetupwa kwa nyumba. Ndio ni uchawi. Ni vitu wewe utatili na uchawi, kumbe kitu halisi chenye unafaa Mungu anasema na wewe ama umekiona ni kitu tofauti. Haleluya. Sasa hebu nikuulize swali. Ukiota ndoto nyoka ako kwa pulpit. Si kitu tofauti. Sasa wacha tuseme mfano. Tunaona nyoka kwa pulpit. Na hapa Yesu anawaita Mafarisayo joka, wana wa machoka. Nimeangalia kwa Kiebrania nikafurahi sana haya maneno vile inaelezea. So Kiebrania inaeleza kwamba Mafarisayo walikuwa kama vile nyoka alidanganya Hawa kwenye shamba la Edeni, hivyo ndivyo Mafarisayo wanapewa huo mfano. Ni kama yule nyoka anayezunguka zunguka akiuma watu. Haleluya. So maana yake kama nitaota nyoka kila mara kwenye pulpit, kuna uwezekano fundisho la Kifarisayo limeanza kuingia kanisani. Ni kitu rahisi sana. Kuna uwezekano ufarisayo uko kanisani, ama kuna mtu kama kuko atakuja na ataanza kuleta ufarisayo hapo.
Na mwingine hata akuja ndio anasema hiyo ni Illuminati imeanza kufanya kazi.
Sasa tunaona wewe bora kuna mtu akiota nyoka kwa pulpit atatimua mbio. Hilo kanisa nakwambia siwezi rudi. Sasa ndio kuna kwambia ukikosea Biblia hata ndoto zako utakosea. Utaharibikiwa akili. Ni kama mtu ameharibika. Yaani nikwambie mtu ambaye ameharibika, kama vile mtu ambaye ameharibikiwa tumbo kila saa choo mpaka ukienda kwa choo patana ulenge shimo, before uiname imesharuka kwa choo yote hivi. Inakubidi wakati umemaliza anza kupangusa kila mahali. Mtu ambaye anakorokeka kwa Injili, haya maneno ya Agano la Kale haya ni kama mtu ambaye anakimbia choo anaendesha. Unatembea, watu wanakaa kunaendaje? Ufundo fulani. Narudia, mtu ambaye anafasiri maandiko ya Agano la Kale vibaya ni kama mtu ambaye amenyamba. Kuna harufu. Unajua Matthew, kuna watu ambao wako mwilini sana.
Kuna injili nyingine ikihubiriwa, mkikaa na yeye kwa ile mahali penye hiyo injili inahubiriwa, unaona yeye anashangilia. Yes, yeah, yes, pastor amesema ukweli. Lakini wewe ukisikiliza mpaka unashindwa, this is not right.
Sikia kama mnyama.
Yeye anasikia kabisa hicho kitu kinakusa kabisa, hicho kitu kimekusa, anasikia raha. Wewe hiyo ndio injili, mpaka anaenda kutupa hela hapo mbele. Na wewe ukikaa hapo unasema mungelijua umejaa mwili wewe.
Wamenyamba.
Mtu ananyamba lakini unafurahia, iko sawa hii. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu.
Hallelujah.
Tukomae Bwana, tutoke utotoni, tutoke watu wakomavu katika neno. Nawaambia kuna mahali watu wakishangilia, preach it, preach it, speak it, pastor waambie, pastor waambie. Unaona hata mtu anatondokwa na machozi, mpaka unamwangalia vizuri, wewe unatondokwa na machozi